Wilaya ya Mlele ni moja ya wilaya zilizo katika mkoa wa Katavi yenye changamoto kubwa ya uhaba wa maji safi licha ya uwepo wa visima zaidi ya 300. Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maji imeelekeza zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maji ikiwemo mtandao wa mabomba ya maji safi wenye urefu wa zaidi ya kilomita 65 na ujenzi wa mtandao wa vituo vya kuchotea maji katika maeneo ya jamii, shule ambavyo vimekamilika kwa zaidi ya asilimia 90 sasa.
Vimekuwa designed kuwekwa katika maeneo ambayo yana uhitaji, na moja ya maeneo ambayo tulizingatia ni maeneo ya shule. Kwa hiyo vituo hivyo 24 vipo ambavyo viko maeneo ambayo ni kwenye mikusanyiko ya watu, lakini vipo ambavyo tumevisogeza zaidi kwa maeneo ambayo ni makazi ya watu, hasa zile jamii ambayo hawezi kuunganisha moja kwa moja maji majumbani.
Katika shule ya msingi Mlogolo, ujenzi wa vituo hivyo vya maji inaonekana kama ndoto kwa wanafunzi na uongozi wa shule baada ya adha ya kutembea umbali mrefu na hatimaye kukosa kuhudhuria masomo darasani kama wanavyoonekana wanafunzi hawa wa shule ya msingi Mlogolo.
Mradi huu RUWASA tunaishukuru sana sana sana, kwa sababu tutakuwa tumeondokewa na hiyo adha ya kubeba maji, kwani maji ambayo yakiisha hayo ya wanayobeba nyumbani, tunalazimika kwenda kutafuta maji mbali, na hata huko sio salama, kwa sababu tunakunywa pamoja na wanyama. Tutakuwa tumeondokana na hilo tatizo la kufuata maji umbali.
Bwawa la Nsenkwa liko katika kijiji cha Iyonga ndio linatarajiwa kufikisha huduma katika vijiji 16 vyenye wakazi ya zaidi ya 68,000 ikiwemo shule ya msingi Mlogolo. Sasa limekamilika kwa zaidi ya asilimia 90.
Tunakusudia kufikia mwezi Februari mwakani tuwe tumekamilisha mradi huu na uweze kuwa unatoa huduma kwa wananchi. Ni chanzo ambacho tunaamini cha uhakika na kitakwenda kuondoa changamoto ya muda mrefu. Tunashukuru kwa maana ya kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Swala la ukame katika vijiji hivyo, utunzaji wa vyanzo vya maji pamoja na matumaini yao kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yanaonekana kupewa kipaumbele kwa wananchi hao, hasa viongozi wa kimila.
Ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni rais wa nchi. Kwanza akaboresha vyanzo vya maji kama kiongozi wa kimila. Maji kwangu mimi ni muhimu sana, na ndio maana hata wakati tunatambika huwezi kutambika unga bila maji.